Baadhi ya mastaa wakubwa wanakusupport sana kwenye biashara yako. Lakini pia leo nimeingia kwenye Instagram nimeona baadhi ya mastaa, nimeona pia Mheshimiwa Jokate amekuposti. Labda kuna ameposti biashara yako.
Ameniposti au ameposti biashara? Sawa.
Tuambie kuhusiana na uhusiano wa kibiashara, labda mpaka ikafikia anaposti hivyo, maana rumors zinakuwa nyingi labda kidogo. Hebu tuambie kuhusiana na hili.
Umeona wangapi?
Walioposti au? Nimemuona pia Wemasepetu naye kaposti.
Huyu ushindi Instagram wameposti wengi. Unajua mimi huwa ni mtu wa watu. Mimi huwa ni mshikaji. Na washikaji ambao naonekana nao hivi live, lakini na washikaji zangu ambao huwa sionekane nao. Kwa mfano Wema mimi mwanangu, lakini watu hawajui hata kwa sababu huwa sionekane naye sana. Lakini mshikaji wangu tunaongea, tunashauriana, tunafanya vitu kadhaa kadhaa. Lakini kwa mfano kama Jokate ni mheshimiwa, huwa ana support sana vijana. Mimi most of the time akinipigia simu huwa ananiambia keep it up, ananiambia endelea, fanya nini. Nadhani unafahamu yule ni mtu wa imani imani. Naweza atakwambia bwana, haya nakuombea, fumba macho, tusali, tufanye hivi. Kwa hiyo hii juzi nakwambia ukweli sijamtumia post. Lakini ile post ni kwamba ilikuwa imeshatumwa kwenye magrupu kadhaa kadhaa wa kadha. Nadhani atakuwa aliiona, aliposti bila kuniambia. Mimi nimeona kama surprise na ukiona pale chini nilimshukuru. Lakini ukija nimeona mposti Whozu nimemtumia. Sababu alikuwa na kuna sound fund tulikuwa tunataka kutumia, yeye ndo alishauri. Kwa hiyo tuliutumia. Lakini wameposti watu wengi, sio hao tu watatu ambao umewaona.
Okay, sawa.
Sio la kibiashara, lakini pia nitaomba nipate majibu kidogo. Wewe unatumiaga mbinu gani kumrudisha labda ex wako kama umemiss na vitu kama hivyo? Tumeona mtu kama Jeshi Harmonize anavyohangaika mitandaoni kila kukicha. Tumeona mtu kama Kanye West pia alivyokuwa anahangaika kwa ajili ya Kim Kardashian. Harmonize alikuwa anahangaika kwa ajili ya Kajala, sijajua amefikia wapi. Wewe ukiona yani umemiss ex wako na labda uliachana naye kwa sababu ya mapungufu yako au makosa yako, unatumiaga njia gani kuweza kumrudisha?
Unajua uzuri wangu mimi ni kwamba sinaga ex.
Eh?
Mimi sinaga ex.
Okay.
Sijawahi kuwa na ex.
Yaani kwa maana gani?
Sijawahi kuwa na ex. Hiyo ndio jibu langu. Wewe elewa hivyo. Sasa una calculate vipi wewe elewa? Sijawahi kuwa na ex. Aidha yule yule niliyekuwa naye toka zamani naye mpaka leo yule yule wa kwanza au vipi, wewe tafuta tafsiri yako. Ila mimi huwa sina ex.
Lakini wako unapishana nao labda kauli na wapenzi wako.
Sasa hizo sijawahi kuwa na ex. Alafu mambo ya wapenzi unamaanisha zaidi ya mmoja, sasa si dhambi hizo.
Ah, okay, mpenzi wako.
Mimi ni mtu niko humble sana. Sina hiyo experience.
Kupishana naye hujawahi kupishana naye?
Hapana. Sijawahi kupishana naye. Inatokea kusema kupishana unamaanisha kugombana labda. Hapana, sijawahi.
Ila yeye waga labda anaweza akakukosea.
Sijawahi, hajawahi.
Yeye wewe hujawahi kumkosea.
Yaani tumenyookaga kama lula.
Lakini Fred, watu wanakupigia kelele sana juu ya swala la ndoa.
Tumenyooka hivi.
Niliwahi kumsikia pia Mwijaku alikuwa anasema bwana mwaka huu Fred anaoa, na ikawa kiongea vitu vingi sana.
Mimi wanasema mimi mwezi wa nafikiri mwezi wa 9 ndafunga harusi. Mwaka jana nilitaka kufunga harusi mwezi wa 6. Lakini plani zangu zikawa hazijakaa vizuri. Ila ninafikiria mwezi wa 9 mwaka huu
Kufunga ndoa.
naweza nikafunga harusi.
Waahidi wa Tanzania na mashabiki wako.
Hivi ni kufunga harusi au kufunga ndoa?
Kufunga ndoa.
Kuna kufunga ndoa na basi mwezi mimi nataka kufanya harusi.
Same thing.
Sawa. Bwana Fred, mimi nimalizie swali langu Roja. Labda kwa mtu
Nitafanya harusi mwezi wa 9.
Utafanya harusi sio ndoa.
mwezi wa 9.
Mimi nitafanya harusi. Sasa sijui kama ndio kufunga ndoa, ila mimi ninachotaka ni kufanya harusi.
Ila sio
Hicho ndio kitu mimi ninachokitaka. Natamani kufanya harusi.
Kufunga ndoa.
Unajua kuna watu wengi sana siku hizi wanatamani sana kufanya harusi kuliko kufunga ndoa. Yaani wanatamani ile sherehe ile kwamba watu wamekuja wamejaa, ameolewa au ameoa, amefanyaje. Na mimi nimeingia kwenye mkumbo na mimi nataka kufanya harusi.
Hiyo mpya hiyo.
Kwa hiyo mwezi wa 9 karibuni. Sasa baadaye kama najilaumu huko mbele tajua.
Sawa. Mimi naomba nimalizie ile hapa Bwana Roja. Niko pale pale kwenye swali langu la kumrudisha mtu wako. Wewe ukikutana na mtu labda mtu kama najua stories za Kanye West umezifuatia na Kim Kardashian, labda ya Harmonize anavyohangaika. Wewe ukikutana labda ukiamua uwezo kumshauri chochote, una chochote nini ambacho unaweza kumshauri?
Nani sasa?
Mtu kama Harmonize the way anavyo express hisia zake kwa mpenzi wake, labda hataki kumkubali na nini, kama mwanaume mwenzio na kijana labda ukamwambia mshauri, unamwambiaje?
Unajua Harmonize namfahamu. Lakini Kajala sifahamu the way ana behave hasa kwenye mapenzi. Namfahamu tu kwa sababu ni mtu maarufu. Sasa yeye Harmonize kwa sababu anamjua vizuri Kajala na ameshawahi kuwa mpenzi wake labda kama inavyosemwa, nadhani yeye ndo anajua strategy sahihi. Unaweza kukuta hii tunayofikiria sisi ni kwa sababu hatumjui Kajala. Mimi naweza nikaongelea kwa experience yangu na wanawake wengine ambao nimeshawahi kuwaona labda na au nawafahamu.
Lakini Kajala the way ambavyo anatakiwa kuombwa msamaha, inawezekana anavyofanya Harmonize ndio sahihi, mimi sifahamu. Lakini mimi nikimuona ni mshauri, nitamwambia afanye kitu ambacho ni sahihi. Kwa hiyo kama hicho ndio sahihi, endelea hicho hicho. Lakini kama hicho sio sahihi, basi abadilishe tu style. Lakini mimi naamini ana akili timamu na anamjua vizuri mwanamke wake. Kwa hiyo yeye ndo anajua njia sahihi ya kuomba msamaha. Iko sawa?
Sawa, kwenye turudi kwa ukiwa kama mdau wa muziki. Too Much Money hiyo hapo kina Whozu, baadhi ya memba wengine ambao wako kwenye lebo.
Yeah.
Haujaipa sasa hivi hujaipa nguvu sana kama biashara ya nguo kama ilivyokuwa zamani. Kuna kipindi yani mpaka unaandaa show zake na nini za Too Much Money, hapa hata msanii wa Too Much Money hakuna hata mmoja. Kuna nini ambacho kipo labda? Kwa nini kama unaipa kisogo fulani hivi?
Hapana. Issue ilivyo ni kwamba unapokuwa na kampuni 4, 5, 6, 7 unazitengenezea management, si ndio? Kwa hiyo lawama huwa zinaenda kwenye management kwanza, alafu ndo zinakuja labda kwa wamiliki. Kampuni ya Too Much Money tayari imeshasajili wasanii kadhaa, na mimi nikiwauliza management ya Too Much Money huwa wanasema wanataka, waliniambia wanataka kuwa active right after Eid. Yaani walikuwa wanasubiri mwezi wa Ramadhani uishe. Kwa hiyo nadhani mtaona mengi, lakini pia naona wanafanya vizuri kwa sababu nimeona Whozu wameanza kufanya tour zake international. Nimeambiwa ameshaenda Kenya, amekaa kama wiki mbili, amefanya videos kadhaa, amefanya nyimbo, amefanya collaborations na wasanii wengine wa Kenya ambao sijui sasa kama siwezi kuwataja kwa sababu mimi sio msemaji wa Too Much Money lebo. Lakini pia nimeambiwa ana safari ya kwenda South Africa, nimeambiwa pia kutoka South Africa ataenda Nigeria. Kwa hiyo mimi naona wanafanya kazi. Yes. About wasanii wengine pia wana issue zao exclusive ambazo sio sahihi kuziongea hapa. Yeah.
Sawa, kuna chochote cha kumalizia? Si labda chochote cha kuambia Watanzania kuhusu na biashara hapa Tanga?
No, Tanzania ni kwamba wengi najua wanatamani kuona huduma zetu za Vunjabei zinawafikia. Na ni kwamba hatuwezi kufungua maduka haya kwa wakati mmoja nchi nzima. Ila wakawa wakijua ni kwamba na sisi vile wanavyotamani Vunjabei iende kwao ndivyo na sisi tunavyotamani twende kule waliko. Kwa sababu tunatamani kupeleka products zetu nchi nzima ikanufaika nazo.
Okay. Ukiwa kama CEO labda maduka yote Tanzania.
Yeah. So ninawakaribisha maduka ya karibu kwa sababu kila mkoa sasa uko karibu na duka letu fulani, lakini nawaambia kwamba tunaenda.
Okay.
Yeah.
Ukiwa kama CEO, Idi hii hapa wiki ijayo, ukiwa kama CEO labda unaweza ukatoa kauli kwa maduka yako ya Tanzania nzima, labda kuna punguzo lolote litatokea sikukuu ya Idi ikoje?
Yes. Sisi sio sikukuu ya Eid peke yake. Sisi sikukuu zote zote hizi zinazohusisha dini zote, ikiwa pamoja na mwaka mpya, huwa tunafanya mapunguzo makubwa sana. Nguo zinauzwa kuanzia 5,000, 10,000, 15,000, zote zipo.
Bwana, hongera sana kwa sababu kitu ambacho nakifanya nahisi Watanzania, umeona mwitikio wa watu. Kwa naamini kinawafurahisha Watanzania.
Yeah. Yeah, nashukuru.
Tuambie malengo ni nini hasa ya kufanya biashara hivi, kufungua maduka, labda watu watarajia utakuwa unasafirisha tu kwa wateja, lakini wewe umeamua kufungua kabisa. Kwa nini unafanya hivi na malengo yako ni nini?
Unajua unapofanya biashara siku zote huwa lazima wewe unaangalia unakuwaje mkubwa. Leo una duka moja, kesho una nini? Kwa hiyo sisi kwenye moja kati ya strategies tulikuwa tumetengeneza ambayo ni expansion plan yetu, ilikuwa ni lazima tuwe tuna maduka kwenye majiji yote. Kwa hiyo leo rasmi tumemaliza jiji la mwisho. Kwa hiyo majiji yote yaliyopo Tanzania tuna maduka tayari. Na yale na zile halmashauri ambazo ni kubwa, kwa mfano kama Iringa, Morogoro, Kigoma, wapi kote tunafika. Tayari tuna maduka kwenye majiji yote na tuna maduka miji mingine ambayo sio majiji matatu manne. Lakini plani yetu ni kwamba mwaka huu tutafungua maduka mengine manne ili mwisho wa siku tuwe tuko nchi nzima. Kwa mfano, tuna deal za kutengeneza jezi kama vitu tuliingia kwenye sports, tulitengeneza product line nyingine ambayo ni ya sports. Tunauza jezi za Simba mfano. Mtu aliyopo Kigoma tukiwa tuna duka, maana siku tunazozindua jezi ya Simba, yeye anakuwa na hamu ya kuvaa jezi, hawezi kuvaa kama maduka yako Dar es Salaam. Tumuuzie agent leo, alafu kesho asafiri siku tatu siku nne ndo anapata jezi. Lakini tukiwa na duka Kigoma siku hiyo hiyo unapata. Kwa hiyo tunachotaka kukifanya ni kwamba kwa sababu tunaendelea kudili na timu zingine zote zilizopo kwenye ligi kuu na ambazo bado hazijaingia ligi kuu, tunataka klabu yote ambayo tutakuwa tunaisponsor na tutauza jezi zao zitakuwa zinauzika nchi nzima. Hii inaweza kusaidia pia kuongeza vipato vya clubs mbalimbali. Yeah.
Kitu kama hiki nahisi Tanzania kikuwepo, kuona mwekezaji kutoka ndani ya nchi kutengeneza jezi kwa ajili ya vilabu mbalimbali vya Tanzania. Ni hongera sana. Lakini kuna siku moja nilikuta washikaji wanazungumza kuhusiana na kile ambacho wamekifanya Simba. Wakawa wanawaza labda huenda tunapata shida sana ya wadhamini kwenye hizi ligi. Ligi yetu mfano ligi ya Tanzania. Huenda tukamwona labda Fred siku moja akaanzisha labda michuano fulani au ligi ya aidha mpira wa miguu, kwa sababu kuna michezo mingi sana. Labda hiki kwako kikoje, kwa sababu watu ambao wanajua hiyo wameshaiona hiyo vision pale.
Yeah, unajua kama nilivyokuambia mwanzoni, kila unapokuwa umetengeneza product mpya, ikifanya vizuri unaangalia una expand vipi. Kwa hiyo ile kwenye ku expand, kwa mfano, sisi sasa tunauza jezi, tunadhamini clubs. Tume expand, kwa mfano tumeanza kutoka nje ya Tanzania. Tumeanza kutafuta clubs zingine kubwa ambazo tunaamini zina fan base kubwa, tunaweza tukapata hela zaidi. Lakini ukija kwenye kuongezea kwenye kujikita zaidi kwenye sports, sio tatizo. Mimi timu yangu ya sports ikija ikasema tuna plan hii hapa tufanye, tutafanya. Kwa mfano tumeendesha ligi mbalimbali za wabunge kwenye majimbo yao. Sisi ndio huwa tunaendesha, sisi ndio tunaleta vifaa, tuna supply kila kitu. Tumefanya mara nyingi. Kwa hiyo tuna experience tayari ya kuendesha ligi. Sasa kama kutakuwa kuna biashara ambayo ina pesa au kuna biashara ambayo sio lazima tupate pesa. Unaweza kupata kuna vitu vingine ambavyo kuna faida zingine unapata ambazo sio za kipesa. Kwa mfano unaweza kupata tu ile fame, unaweza kupata publicity, no problem. Tuta invest in, haina shida. Yeah.
Sawa. Tulikuona huko na picha na IGP wa Kenya, kwa umeshikilia jezi na hisi ni ya Police Kenya.
Yeah. Yeah.
Labda tuambie ile ni project gani na labda umeidhamini, labda unaitengeneza jezi kama unavyofanya kwa Simba na Polisi Tanzania, au kuna project nyingine inakuja huenda hatujaifahamu bado.
Yeah. Yeah, nilivyoenda Kenya ni kwamba tulibahatika kusaini mkataba na Polisi Kenya. Wanaita KPS, Kenya Police Service. Tulisaini nao mkataba na wakatupa, na kuna kazi kwa tulikuwa tufanye nao, lakini pia wakajua kwamba sisi tunafanya kazi na klabu kubwa kama Simba, Polisi Tanzania na vitu kama hivyo. Tukawashawishi, tukawaonesha nini tunafanya tukiwa Tanzania. Tulisaini nao mkataba mwingine ambao ni wa kutengeneza jezi za klabu ya polisi. Kwa hiyo Kenya Police FC sisi ndio tunadhamini jezi zao na ndio tunatengeneza. Na nadhani zinazinduliwa kati ya leo au kesho, kwa sababu tuna hii issue nimeshindwa kwenda Kenya. Lakini nadhani mtaiona baadaye. Kwa hiyo sisi ndio watengenezaji rasmi wa jezi za Polisi Kenya, lakini pia tulikuwa tuna maongezi na Tusker ya Kenya. Tayari majenti wetu walishakuwa kule anaongea nao. Lakini pia tulikuwa tunafikiria jinsi ya kuwaingia FC Kenya pamoja na Kakamega Boys ambao ndio saizi nadhani wanaongoza ligi ya Kenya. Yes.
Kwa upande wa mpira, yani unataka ufanyeje? Yani kuna kitu unataka kutengeneza, kwa sababu tumeona kama nilivyosema mwanzo, makampuni yalikuwa mengi ya nje yanasumbua sana hapa Tanzania, labda mara yanavunja mikataba bila makubaliano na vitu kama hivyo. Hiyo naona umeiona, lakini je, malengo yako ni nini kwenye mpira? Kwenye biashara ya nguo umeizungumzia kwa Tanzania. Kwenye mpira sasa na je, tutaweza kumuona Fred siku moja labda ameingia kwenye ligi kubwa kama Uingereza, La Liga, labda Hispania, Serie A, Italy na vitu vingine?
The thing ni kwamba unajua sisi tuna Vunjabei Fashion Store. Lakini sasa tumeanzisha hii Vunjabei Sports ambao sisi tunataka kuja kuwa the leading kwenye sports gears. Tuwe tunaongoza kwenye kutengeneza merchandise, kutengeneza sports gears, sisi ndio tuwe namba moja, sio Tanzania. Hiyo kwa kwanza ni East Africa na pamoja na Afrika ya Kati. Kwa sababu tayari tumeshapata watu clubs ambazo zimetaka tufanye nazo kazi ambazo ni za nje ya Tanzania. Lakini hizo clubs kwetu sisi tunaona sasa tutangaza vile ambavyo sisi tunataka. Ndio maana unaona klabu kupata klabu kubwa kama Simba kwa Afrika Mashariki si hakuna. Klabu iko moja ambayo ndio kubwa. Kwa hiyo maana yake kama mbona unastuka ni moja tu. Kwa hiyo kama itatokea klabu zingine kubwa zitakubali za nje ya Afrika Mashariki, sisi tutaenda. Ndio maana nikamwambia kama uliona juzi tulitoa tangazo lile la kutengeneza logo special ya Vunjabei Sports na tukasema tutatoa zawadi. Tutaizindua hiyo logo yetu na ndio hiyo itakuwa inafanya kazi nje ya Tanzania na mipaka yote. Kwa hiyo si kikubwa, tunataka kutengeneza brand yetu ya sports, ile Vunjabei Sports iwe kubwa na ifanye kazi Afrika Mashariki na Kati. Yeah.
Okay, sawa Fred, na imani
Kwa kifupi nataka kuongoza hilo soko. That's the thing.
okay.
Nadhani kwa sasa si ndio ile clubs nyingi.
Okay, sawa. Fred, moja kati ya mikoa ambayo pia inatazamiwa kuwa ni migumu sana kibiashara ni pamoja na mkoa wa Tanga. Labda pengine kwa wewe, kwa mtu ambaye pia uko Dar es Salaam, umefika Tanga hapa na umefungua duka kwa mara nyingine tena, lakini labda unaweza kutuambia research yako ndogo ambayo pia umeifanya kwa upande wa biashara, hasa upande wa nguo. Tumezungumza na baadhi ya wananchi wa hapa na wakazungumza wakasema kwamba ni moja kati ya mikoa ambayo pia ni migumu kibiashara. Kwako hii ikoje kama mfanyabiashara?
Unajua saa nyingine ukiwa unafanya kazi kwa utafiti inakuwa hakuna mkate mgumu kwenye chai. Sisi tulishaangalia huu mkoa. Mimi siamini kama mkoa wa Tanga ni mgumu kibiashara kwangu, labda sijui kwa wengine, kwa sababu the way tulivyofanya utafiti wa kuja kufanya biashara Tanga, tuliangalia vitu vingi, duka tutaweka wapi, wateja wapo wanataka nini, wafanya biashara wa nguo waliopo wanauza nini na nini. Sisi tuliona kuna loophole hapa, kwa sababu kabla hujafanya biashara kama hii lazima ufanye feasibility study. Kwa hiyo tuliangalia, watu wetu wakaja, tukafanya utafiti, tukaona imekaa vizuri. Na kwenye kufungua mimi nili expect kwamba hawa watu watakao kuja hapa hawatafika level hii. Watu ambao tulikuwa tumetarget tunajua tutawapata hata mzigo tuliowaletea. Kama leo tulikuwa tunaagiza mzigo mwingine kwa sababu mzigo ulioleta hautoshi. Watu wamekuja wengi kuliko tulikuwa tunafikiria kwa sababu Tanga ni kubwa sana. This is a city unajua.
Hili ni jiji. Sema shida iliyopo hapa ambayo ipo kwa mfano kwenye nguo ni kwamba hapa kuna products za aina mbili. Kuna products ambazo ni zenye quality nzuri lakini very expensive. Lakini kuna products ambazo tunaita lonya, zenye quality ya chini sana, lakini pia zinauzwa bei ya chini. Kwa hiyo wale watu wa chini wanapata nguo zao, ambao wanataka kununua nguo za chini wanazipata, lakini wanapata quality mbovu. Wale watu wa juu wana uwezo, wanaweza kutoa hela nyingi, wanapata pia quality nzuri. Kwa hiyo hapa katikati alikuwa anatakiwa mtu ambaye ataleta nguo zenye quality nzuri, alafu atapata bei ya chini. Sasa ndio Vunjabei tuko hapo.
Piga hapo.
Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa njia yetu.
Okay, sawa. Okay, tunaelekea kwenye dabi, sina shaka.
Kabla hujaenda kwenye dabi, kwenye biashara kidogo.
Yeah.
Watu wanamuona Freddy ana ball, wanamuona labda kula bata na mahenes na wasanii na vitu kama hivyo, yes.
Kama kawaida.
Watu wanaamini au wanajenga perception kwamba yeah.
Kama kawaida. Si ndio ujana? Au tuanze tunapokuwa vijana tuishi kama wazee. Hapana.
Yes, wanahisi labda Freddy anafanya biashara rahisi sana ya nguo. Yaani wakimwangalia kwa picha ya nje wanahisi labda jamaa anapiga sana mawe, yani kila akiweka kitu kinaingia. Kwako wewe najua kuna changamoto nyingi sana na vijana wengi wanatamani labda kuwa kama Freddy, alafu wakiangalia maisha ya nje hawajui kitu ambacho changamoto ambazo wanakutana nazo. Mtu ambaye anawaza kitu kama hiki ambacho nakuuliza sasa hivi, wewe ukiwa kama mfanyabiashara, mtu ambaye una experience kubwa kwenye biashara, unamwambiaje?
Unajua swali lako niliko wide. Yaani sasa sana unasema nianze kushauri watu kuhusu wafanyaje ili wafanikiwe kwenye maisha. Swali ni kubwa sana. Lakini ukiniambia vijana ambao wanatamani labda wako shuleni, vyuoni, wanatamani wakimuona nje wanamuona Vunjabei, wanatamani kuishi kama Vunjabei, ni kwamba cha kwanza ni kwamba unatakiwa kufanya vizuri pale ulipo. Kama uko shuleni fanya vizuri kwanza hapo shuleni. Lakini unatakiwa kwanza kutengeneza ndoto zako mapema. Unajua nishaongea kwa mara mbili mara tatu. Kinachofanya mtu anafanikiwa siku zote kwenye maisha, mimi ninavyoamini, ni decision making. Ni the way unafanya decision. Yule anayefanya decision nzuri ndio huwa anafanikiwa kuliko yule ambaye hafanyi decision nzuri. Tukikupa milioni 10 na wewe tukampa milioni 10, kuna uwezekano baada ya miaka miwili mitatu wewe ukarudi una bilioni 1, huyu akarudi mfanyakazi wako. Unaelewa? Lakini tuliwapa mtaji sawa. Sasa shida ni nini? Ni decision making. Nishaongea mara mbili mara tatu kwenye hilo. Sasa jinsi ya kufanya decision ni kwamba unapotaka kufanya jambo lolote lazima ufanye utafiti. Lazima utengeneze kwamba mimi nataka kuwa mtu fulani, napitaje njia hii. Lazima upitie mentorship mbalimbali. Huwezi kuwa unataka kufanya biashara ya nguo kama wewe leo unanijua Vunjabei, afu unashindwa kuja kuongea na mimi. Ongea na watu kadhaa, fanya tafiti, simamia jambo lako. Kama una idea yako iamini, nyooka. Unatakiwa kuwa aggressive. Mimi nadhani unatakiwa kuwa, kwa Kiingereza tunasema assertive. Kuna tofauti kati ya aggression na assertiveness. Kwa hiyo unatakiwa kuwa kwamba ninachokitaka unaweza kuisimamia ile focus, unatoboa. Yes, lakini mentorship ni moja kati ya vitu better. Decision making ndio njia namba moja ya kufanikiwa.
Okay.
Yes.
Sawa. Aliuliza ndugu yangu kuhusiana na dabi ambaye inakuja weekend hii. Lakini mimi niingie kwenye kibiashara zaidi. Kwa wewe, kwa sababu unauza jezi za Simba, mwitikio ukoje ikifikia game kama hizi za Simba kwenye biashara?
Yeah, unajua
Lakini hapo hapo kabla hujajibu Freddy, hapa pia kuna mashabiki wa Yanga ambao pia wamekuja kwa ajili ya bidhaa za Vunjabei.
Na tumewafanyia interview pia wameongea.
Na labda pengine kwako kibiashara hiyo ikoje?
Unajua watu huwa wanakosea. Wanaamini duka likiwa linauza nguo za Yanga, wateja wa Simba waende, linauza nguo za Simba wateja wa Yanga waende. Hapana. Mwisho wa siku mpira ni utani wa jadi. Kwa hiyo inapokuja kwenye vitu serious, mpira huwa tunaweka pembeni, kuna life after football, unaelewa? Lakini tuna tofauti tu ya kiushabiki. Kwa hiyo ndio maana umeona hapa watu wa Yanga ni wengi sana. Watu wa Simba pia wako wengi. Mimi naweza kuuza jezi yoyote ya klabu yoyote, lakini unaposaini mkataba huwa kuna masharti. Kuna kitu kimoja kwenye mkataba inaitwa exclusivity clause. Ile clause inaelezea issue ya exclusivity. Mimi kuiuza jezi ya Yanga wakati na mkataba na Simba, au mtu wa Yanga kuuza jezi ya Simba, inategemea na mkataba wako. Kwa hiyo mimi siwezi kuiuza jezi ya Yanga kutokana na mkataba wangu, si ndio? Lakini mimi ni mshabiki wa Simba. Kila mtu anajua navaa jezi ya Simba, nashabikia Simba siku zote. Yeah.
Swala la mwitikio wa jezi za Simba, lakini pia nimekumbuka kuhusiana
Sasa ukija kwenye biashara ya jezi ya Simba, ya Yanga sijui kwa sababu hatuuzi jezi ya Yanga hapa ndani, lakini ya Simba ni kwamba jezi ya Simba inafanya vizuri siku zote. Lakini kunapokuwa kuna muamko kama hivi dabi inakuja nini, Simba na Yanga, of course jezi huwa inauzika zaidi. Na tunaposhinda inauzika mara mbili ya pale. Lakini ukisema kuhusu preparations za dabi inakuja, unajua Simba ina malengo makubwa sana internationally. Unajua? Kwa hiyo hii kwenda kucheza dabi na timu ndogo au na kucheza dabi na timu ambazo pinzani, si ndio?
Haina shida. Mimi naamini klabu yetu imejiandaa vizuri sana. Watacheza vizuri. Yanga ndio tani yetu wa jadi, tutakuwa nao pale uwanjani. Mimi najua hawatoboi. Hicho ndo ninachokijua mimi.
Una uhakika watoboi?
Kutoboa hawawezi kwa sababu
Mangapi hivi labda? Mangapi mabao?
Utabiri wako.
ni sawa sana wewe, sawa. Wewe unaweza ukatoboa ukienda kupambana wewe na CNN. Carrymastory. Wewe ukitoa taarifa na CNN wakitoa taarifa hivi itaenda muda mrefu. Wale ni international, wewe ni local.
Unamaanisha wale Yanga ndio.
Sijasema Yanga na local. Mbona unataka kuanza kunitafutia
Okay, sawa. Freddy, mwaka jana uliingia mkataba na Simba wa kutengeneza jezi zao wa bilioni 2, ni kitu kama hicho. Simba ni kubwa sana kama ulivyozungumza, kibiashara nafanya vizuri pia. Labda watu wengi walikuwa wanasema hii Freddy amepiga, hii ni hasara kwake, labda hatarudisha hela ambayo ameitoa kwa Simba kwa miaka miwili.
Miaka miwili.
Yes. So mimi nataka kidogo tupe dondoo kutoka kubwa wa Simba, mwitikio wa mashabiki wa Simba kununua jezi, na labda watu ambao wanahisi labda Freddy amepata hasara kwenye klabu ya Simba, labda wewe unasemaje?
Sasa unajua shida ya watu ni kwamba huwa wanachokosea huwa wanaamini biashara inafanyika kwa muda mfupi. Umenunua jezi, umeuza, umepata faida. No. Hii ni investment kubwa. Na investment hii kwanza unapoifanya kwenye clubs kama hivi ina mambo mengi. Faida unayoipata kwenye jezi ya kwanza huwa sio pesa peke yake. Ya kwanza huwa sio pesa. Ni ile publicity, ni ile kuna watu walikuwa wanijui mimi, kuna watu walikuwa hawajui Vunjabei, wamejua kwa sababu wanataka kuja kununua jezi ya Simba, si ndio? Hiyo ni faida kubwa sana ambapo ile publicity, yani yale matangazo, ile promotion iliyoipata tu kwa washabiki wa Simba na uza jezi za Simba, kwa sababu hata mshabiki wa Yanga ananijua. Sababu si ndio anajua wenzetu wanavalishwa na hawa. Kama ambavyo wewe leo unaelewa JSM unavalisha Yanga wakati wewe ni wa Simba. Lazima ujue mpinzani wangu anavalishwa na nani. Sisi tunajua kwamba mpinzani wetu anavalishwa na JSM. Watu wa Yanga wanajua mpinzani wao anavalishwa wa Simba anavalishwa na Vunjabei. Tayari watu wa Simba na Yanga wanaijua Vunjabei, imetusaidia, imetutangaza, inatupa wateja, tunauza products zetu zingine bila kupiga hesabu ya kwamba nimepata shingapi au kampuni yetu imetengeneza faida kiasi gani. Tayari tulishapata faida kubwa sana. Sasa ukirudi kuna ile monetary benefit sasa ya kipesa. Ile hii project ni ya miaka miwili. Sawa. Kwa hiyo hii project tunakuja kuicalculate project ikiisha tutaona project imekaaje. Siwezi kujua leo nafanyeje. Lakini kikubwa ni kwamba unapoingia kwenye biashara kama hizi, huwa tunaangalia pia kwanza unaiangalia na club, kwa sababu hizi biashara tunafanya kwa mapenzi pia. Kwamba na mapenzi na club, niko tayari kwanza nakupa hii hela club, endelea na mambo yako, sajili na gharama zako zingine. Alafu mimi ngoja nikapambane kuitafuta hii hela mtaani. Nikitokea nimeikosa hamna shida. Nikitokea nimeipata fresh.
Okay, sawa.
Yeah.
Maduka yako yote ambayo umeyazindua Iringa, Arusha na mikoa mingine, tumezoea kuona wasanii wakija kukupa support, kuja kufanya baadhi ya show hivi kama hapa wangekuja wana push pia. Hii ya Tanga ya awamu hii imekuwa tofauti sana. Sijajua labda sababu ni nini, mmeshindwana na wasanii au nini?
Issue iliyokuwepo ni kwamba unadhani unafahamu saizi tuko kwenye mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo biashara zinaweza kuendelea, lakini hizi issue za entertainment na nini tuliamua tujipe space kidogo. Baada ya Ramadhani ili duka tumelifungua sio rasmi. Tumefungua kwa sababu tunataka watu wa Tanga wapate products wakati huu wa sikukuu. Tunauza nguo za watoto, tunauza nguo za wakubwa, tunauza nguo zote. Kwa hiyo baada sasa ya mwezi wa Ramadhani kuisha, then tutatafuta siku ambayo tutakuja kufanya ule uzinduzi rasmi, tutapiga seli na kuna uwezekano tukafanya Vunjabei Night kama tulikuwa tunafanya before, tukaja na wasanii wetu 15 20. Yep.
Okay, sawa. Freddy, mara nyingi unavyofungua maduka mikoani, tuliona Mbeya, tuliona pia Iringa, lakini pia Mwanza. Huwa tunaona kuna vibe kubwa sana la wananchi, hasa mashabiki ambao pia wanakuja kwenye duka lako. Labda kwa mtu mwingine ambaye pia anaweza kanajiuliza, ama mfanyabiashara ambaye pia mara nyingi anamfuatilia Fred Vunjabei, anaweza kajiuliza mara mbili mbili, kwa nini Fred akifungua maduka yake mara nyingi huwa kuna nyomi la watu wengi sana? Kuna siri gani hapa katikati? Kuna namna gani tunaifanya?
Unajua kama nilivyokuwa nimekwambia mwanzoni. Unajua unapofanya biashara unakuwa na ile strategy. Ile business model ambayo sisi tunatembea nayo ndio inayotuuza. Na unaweza ukaiga mfumo. Wameiga watu wengi mfumo, wameenda kufungua maduka, wanatembea na wenyewe na wanabeba wasanii wafanya. Sisi tuliunganisha biashara na entertainment na ikafanya vizuri, si ndio? Sio kila anayeunganisha biashara na entertainment unategemea atafanya vizuri. Kwa hiyo ni lazima wewe inategemea umefanyeje fanyeje mbinu zako. Sasa tukirudi, kwa nini watu wanajaa? Sawa, tunaweza kuwa tunafanya matangazo ni kweli, lakini kuna line ya product tunazozitoa. Watu kwa mfano kama Tanga wanaisikia Vunjabei wengi, na unakuta hawajawahi kufika Dar es Salaam au Arusha ambako kuna maduka yetu. Na wakifika kule wanasimuliwa na waliowahi kufika kwamba bwana Hii t-shirt ulionunua 35,000. Hii ulioivaa, labda t-shirt ya Converse. Hii mimi nimenunua Vunjabei 15,000 au nimenunua Vunjabei 18,000. Quality ni hiyo hiyo. Wewe unasikiaga Vunjabei kwa Dar es Salaam. Siku Vunjabei inakuja hapa anakuambia hivi, ile t-shirt uliyoisikia inauzwa 15,000. Wewe uliona ni hela ndogo. Sasa inakuja kupigwa sale 10,000. Kwani usije? Kwa hiyo sisi siku za kwanza au mwezi wa kwanza tunapofungua maduka yetu huwa tunatoa zawadi kwa Watanzania. Hatutengenezi faida yoyote. Tunatoa zawadi kwa wale Watanzania waliopo eneo hilo husika.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.